Kwa majina naitwa Mwalimu Mpochi, natokea mkoa wa Mtwara. Tumekuja Iringa katika masuala ya UMITASHUMTA ngazi ya taifa. Lakini pia nimekuja na mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kutangaza masuala ya mpira, lakini masuala ya uongozi, lakini pia vile vile ni mwimbaji. Lakini kipaji kilukuki kwake ni kipaji ambacho cha kutangaza dabi ya Kariakoo na michezo yote ya mpira katika Tanzania hii yetu.
Okay. Ninyi mlipataje nafasi ya kugundua kipaji chake?
Kipaji chake kwanza tuligundua wakati yuko shuleni. Kuna siku moja ilikuwa amekaa na wenzake, sasa ikawa anaongea, lakini namna alivyoongea ilikuwa anaongea kwa vituo. Kwa vituo nikaona nikahisi huyu mtoto itakuwa ana kipaji kikubwa ambacho cha kuweza kutangaza. Nikaenda kwa mwalimu mkuu nikamuelezea, akasema haina shida. Ngoja tumuite kwanza babake afu tujue je ni kweli au la. Baada ya kumuita babake mzazi, akafika pale shuleni tukamuulizia, bana mwanao kuna namna anavyoongea lakini tunahisi kama ana kipaji cha utangazaji. Akasema ni kweli, huyu kwanza anapenda mpira, anapenda kuangalia mpira, lakini pia anajifunza utangazaji. Hapo mkimwambia atangaze timu kwa mfano ikiwa Simba na Yanga au Dabi ya Kariakoo, huwa atangaza. Lakini pia mwenyewe akasema huyu kuna jina ambalo mwenyewe anajiita Shairi Rashid, lakini aka Baraka Mpenja. Baba yake akamuuliza mwenyewe mtoto akasema kwa nini unajiita hivyo? Kwa sababu mimi baba nataka ni mtangazaji kama Baraka Mpenja, maana yake anapenda sana kuangalia mipira ya Baraka Mpenja wakati anatangaza.
Yuko darasa la ngapi?
Huyu Shadhiri yuko darasa la 4. Hapo lepo ana miaka 9, yani 10 kamili bado hajafika. 9 kwenda 10, bado miezi mitatu afike miaka 10 kamili.
Okay. Baada ya kuongea na baba hivyo, baba alionyesha namna gani ambavyo yuko tayari kwa ajili ya kumuunga mkono mtoto wake kwenye kipaji?
Kwanza mimi nimpongeze baba yake mzazi, maana hiki kipaji cha mtoto kinakuwa kupitia mikono ya baba yake. Hata yale majina, ile listi ya wachezaji, baba yake wakati anaangalia ule nani mchezo, huwa anapiga picha ile listi, afu baadaye anampatia mtoto, anajifunza, anambana hau jina lake hivi, jina lake hivi, nafasi yake hapa, nafasi yake hapa. Baada ya hapo ule kijana anaanza kujifunza, lakini ujifunzaji wake huwa anajifunza kupitia mzee wake. Bwana sema hivi, fanya hivi, fanya hivi, jiamini kupitia mfumo huu. Ukifunga goli, hisia ziwe hivi. Ukifanya hivi, yani kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo mzee wake pia mwenyewe anampambania, na ndio ambaye pia akatuambia kwa bana, mimi mwalimu nataka mwanangu afike mbali zaidi. Baada ya kujua hilo, tukawa sasa tunamshirikisha katika masherehe. Kwa mfano sherehe za mahafali huwa tunamshirikisha, anatangaza mechi ndogo ndogo, lakini pia tunamshirikisha yani ile hali ya kama kufurahi. Baadaye ndipo tukaanza kumshirikisha, lakini punde tu tukaona anaanza kutangaza katika matukio mbalimbali, kama ikiwa kuna matamasha makubwa anaitwa, matukio makubwa kabisa, kama kuja wasanii wakubwa wakubwa, kwa sherehe kama za Mwenge za nini, mtoto anatangaza pale kidogo kuonyesha kipaji chake. Kwa hiyo ndo jinsi namna hiyo.
Okay. Na ninyi baada ya kuona kwamba mnaweza mkamsaidia kufika sehemu, ni kwa namna gani pengine hali ya mapokeo ya watu, wadau wengine na hata nyinyi pia walimu au wana walimu wengine kwenye namna kama mtoto ana kipaji tunaweza tukamsaidia kwenye hiki, mapokeo yalikuwaje?
Kwanza huyu mtoto kutokana na namna maudhui yake aliyoyachukua ya utangazaji, kwanza sisi kama walimu tumependa, lakini pia sisi kama walimu tunajivunia, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kumwambia Bwana Shadhiri, hebu chukua karatasi, hebu leo tangaza hapo mstarini. Kwa hiyo ikawa anatangaza mstarini, yani kwanza mwenyewe unapenda tu jinsi anavyotangaza. Umeona? Kwa hiyo sisi tumepokea vizuri, lakini pia tunamuhimiza kusoma, lakini pia tunataka hiki kipaji kisife. Na ndio maana tumemtoa kuanzia shule, ngazi ya shule, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kanda. Lakini tukampeleka mpaka kwenye ngazi ya mkoa na kipaji chake hicho hicho, na leo amewakilisha ngazi ya taifa. Na hapa pia alipo anafanya vizuri kwenye ngazi ya taifa, huwa anatangaza vizuri. Kama uliona tukio la jana hapa la ufunguzi mbele ya waziri mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, alitangaza vizuri na akataja viongozi, safu ya viongozi wote wa michezo kwa uzuri tena kwa kujiamini, na akapongezwa vizuri. Kwa hiyo tunaamini huyu mtoto wetu ana kipaji kikubwa, lakini sasa media kama nyie ndio natakiwa huyu mtoto natakiwa ndio muweze kumpaisha na kumuonesha na kumuonesha kwa kweli huyu ana kipaji. Maana yake nyie ni watu wakubwa sana katika kuvitoa vipaji vya watoto Tanzania.
Sawa. Ukiacha hicho kipaji ambacho anajieleza, anatangaza na nini, ye mwenyewe uwezo wake kujieleza ukoje?
Kwanza pia tunafurahi huyu mwenyewe mtoto uwezo wa kujieleza ni mkubwa.
Hata ukimuita hapo unaweza tu bana ukauliza maswali yote kutokana na ile maudhui yake, anakujibu bila wasiwasi wote. Yaani anajieleza vizuri bila wasiwasi kabisa. Sisi tunamwamini na mwenyewe pia anajiamini. Asante.
Mwalimu, kabla hatujakwenda kumsikiliza yeye mwenyewe mtoto, wewe mwenyewe umevaa hapa kisanaa sanaa kidogo.
Ndio.
Hebu tusaidie kidogo, ni kwa nini umevaa hivi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni kweli nimevaa kisanaa. Pia mimi mwenyewe ni mwanasanaa. Hapa nilipo mwenyewe ni mwimbaji mkubwa kabisa, au ni mwimbaji mzuri kabisa, lakini ni mwimbaji ambaye bado hajaonekana kwenye vyombo vya habari vikubwa, ila vitu vyangu vipo kwenye Instagram, vipo kwenye TikTok, lakini ninaimba kabisa maudhui mazuri. Ninaimba maudhui ya masuala ya ukatili wa kijinsia, ninaimba masuala ya ulawiti, masuala ya mimba za utotoni, ninaimba masuala ya uchaguzi kama uchaguzi mkuu, kama tuna kuelimisha jamii, lakini pia ninaimba nyimbo za watoto za darasani, yani nyimbo nyingi tu sana ambazo za kuelimisha jamii, sio zile nyimbo ambazo hazielimishi, kwa sababu sisi ni walimu tunataka tupate maudhui ambayo ukiwaambia watu kweli wanajua huyu ni mwalimu, kuna ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi pia mwenyewe ni mwanasanaa na nina nyimbo nyingi sana, nyimbo zimejaa mno kama takriban kama 60 hivi nyimbo ambazo nimerekodi. Lakini pia hapa katika UMITASHUMTA nimerekodi wimbo wa hamasa nikishirikiana na mwanafunzi wangu Shadhiri Rashidi au aka Baraka Mpenja. Tumerekodi wimbo wa hamasa na punde tu unaweza ukausikia tutakapoanza kusherehesha. Maana sasa hivi mechi yetu ya Mtwara hapa nataka kucheza, kwa utaona jinsi wimbo wa hamasa ulivyo na mtoto alivyoimba kwa njia ya utangazaji, lakini mimi pia nilivyoimba. Kwa mimi pia ni mwanasanaa na mwimbaji mzuri sana.
Okay.